Haijalishi Mungu amekasirika kiasi gani, usije ukamkimbia, usije ukajificha. Biblia inazungumza juu ya wengine wakavunjika moyo, wakaacha kabisa kuendelea na maisha ya kawaida waliokuwa nayo, kwa sababu hofu imewazunguka. Kama vile ambavyo kuna watu kabisa, kuna vitu haviendi tena. Na sikwambii ni kitu chepesi, wala usije ukafikiri ninadharau mazingira tunayopita nayo. Usije ukafikiri ni kitu chepesi. Unisikilize, itakusaidia. Daka vizuri. Nuhu alikuwa mcha Mungu. Ndani ya uchaji unaheshimu hasira za Mungu. Unajua Mungu hatani na atafuatilia. Mungu akamwambia, sikia, chukua tahadhari. Ile hofu ilikuwa inampa taarifa. Sema, hello, okay, chukua tahadhari, kwa sababu hili jambo linakuja. Sasa ili usipate shida, chukua tahadhari, jenga safina. Huyu jamaa akachapa injili na kuwaeleza wenzake, jamani, kuna tahadhari, tujenge safina. Kuna wakawa wanamcheka, waliishia kupona watu nane tu, watu nane tu, watu nane tu. Okay, ngoja tuje kwenye mazingira ya sasa hivi uweze kuelewa kwa nini corona imeleta hofu. Kwa sababu ukijaribu kutizama dalili zilizoko usikosi kwenye magonjwa mengine. Zipo. Sijafuatilia kufuatilia kila kitu, lakini nasikia kwenye vyombo vya habari, natizama zile dalili zilizoko na nini tunavyoambiwa na kuelekezwa, utazikuta kwenye magonjwa mengine. Kama ni kifua kubana, utakuta pia kwenye magonjwa mengine. Kama ni mafua, utakuta pia kwenye magonjwa mengine. Kama ni kuambukiza kwa njia ya hewa, utakuta kwenye magonjwa mengine. Hivyo hivyo temperature utakuta kwenye magonjwa mengine, homa utakuta kwenye magonjwa mengine, kukohoa utakuta kwenye magonjwa mengine. Lakini kuna hofu iliyokuja na corona hukuti kwenye magonjwa mengine, na hakuna mtu anaweza akakueleza imetokea wapi. Nataka ufahamu, hii itakusaidia. Si kila mtu anaweza akaeleza hofu imetoka wapi. Ingekuwa tu ni hofu umeikuta iko kwenye mtaa fulani, labda Arusha au Dar es Salaam, ungesema hii ni ya locality tu ya hapa, ni ya eneo la hapa. Lakini kila mahali ilipoingia iliachilia hofu. Haijalishi ni nchi gani, haijalishi wana hela, haijalishi hawana hela, haijalishi ni matajiri, haijalishi ni maskini, haijalishi wameokoka, haijalishi hawajaokoka, wana dini hawana dini, ni wakubwa kwa wadogo, wakisikia tu corona kuna hofu. Na mimi niko hapa kusema na wewe neno la Bwana ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa saa hii na kwa majira haya, ili liweze kukusaidia. Mungu alikuwa anataka tupate hiyo ishara, hofu kutupa taarifa. Huhitaji kuiogopa hofu, unahitaji kusoma kilichoko ndani yake. Unanisikia ninachosema? Huhitaji kuiogopa hofu. Soma ujumbe ulioko ndani yake. Hofu siku zote ina taarifa. Mungu aliumba hofu kwa makusudi kabisa. Roho ina hofu yake, nafsi ina hofu yake, mwili una hofu yake. Kama usingekuwa na hofu ya moto, ungekuwa unaungua kila mahali panapokuwa na moto. Lakini ile hofu ya moto inakupa tahadhari ya moto. Kwa unakuwa mwangalifu. Unakuwa mwangalifu juu ya watoto, unakuwa mwangalifu mahali panakupita. Ni hofu lakini inakutengenezea tahadhari. Ni vitu Mungu aliumba. Na kati ya hofu iliyo kubwa kuliko zote na iliyo bora kuliko zote ni hofu ya Mungu. Ile hofu ya Mungu inapokuja, inakuja kama umeenda kinyume na Mungu, uwe na uhakika inakuja na taarifa ya kwamba Mungu hajafurahi, Mungu amekasirika, kuna adhabu, kwa sababu imeandikwa ndani ya Biblia. Lakini inakuja kukuletea taarifa mapema. Ilikuja kabla ya Adam, Mungu hajafika kwa Adam, ndio maana alijificha kabla Mungu hajafika. Ukisoma kwenye Biblia, unaposoma habari za Nuhu, ilipelekwa kabla mvua haijanyesha na ile adhabu haijashuka, alipelekewa taarifa mapema muda mrefu sana, kiasi ambacho ile tahadhari aliyopewa alijiandaa nayo, akajenga safina na mpaka akapata nafasi ya kuingia, na Mungu akamwambia chukua na wanyama ili kuweza kutunza mbegu kwa ajili ya msimu unaokuja. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Miaka mitano iliyopita, miaka mitano iliyopita, Mungu akaanza kunisemesha juu ya kuweka akiba. Miaka 3 iliyopita Mungu akanisemesha, achilia somo hili katika nchi, watu wajifunze kuweka akiba, kwa sababu kitakuja kipindi ambacho mapato na vipato ambavyo walikuwa wanavitegemea wakati wa kila siku vitakatika, wajue namna ya kuweka akiba. Okay, wewe unayefuatilia somo ninalofundisha mara kwa mara, hukusikia nilisema hiki kitu? Watu walifikiri ni masomo ya kawaida, lakini mimi nasemaga kila siku, Mungu akikupa nafasi ya kusikia neno ninalosema, ni neno la wakati. Liko saa hiyo au liko muda mchache ujao. Kama unaona halikufai saa hii, chukua kwa ajili ya chakula cha njiani. Mwanzoni mwa mwaka nimeanza kuzungumza mambo ya kufuatilia, mambo ya kuomba juu ya msimu mpya. Sikusema. Okay, uliyachukulia kwa mzigo upi? Au ulisema tu ni semina nyingine inapita, unasubiri semina nyingine. Umewahi kufikiri kama Nuhu angesema ni semina nyingine, ngoja nisubiri semina nyingine?